Natamani kutembea nawe, natamani kutembea nawe, natamani kutembea nawe, niongoze, niongoze. Sielewi njia hii, ndo maana nakuhitaji, nakutegemea wewe, enda nami, enda nami.
Bwana Yesu asifiwe. Naweza kuketi. Basi nashukuru Mungu adhuhuri ya leo kwa sababu ya kufika hapa Mutuya mara ya pili. Nilikuja hapa tarehe mwaka wa 20, mchungaji amenikumbusha 2023. Mimi sikuwa nakumbuka ni mwaka gani, lakini mwezi nilikumbuka ni February. Nilialikwa na mchungaji hapa na nikakubali, na ninafurahi kwa sababu ya kufika hapa. Naitwa Samuel Gachoka kutoka Kirinyaga. Kirinyaga kanisa linaitwa Kiamaina, Kiamaina PEFA, na hapo ndipo nimetoka. Nashukuru Mungu kwa kuokoka mpaka siku ya leo. Bwana aliponiita akaniokoa, amelinda moyo wangu na maisha yangu. Sasa mimi nimekaa nimeokoka mpaka saa hii. Na ninashukuru Mungu kwa kukaribishwa, na nilikuta mchungaji pale alinilaki pale kahawa, na nikakutana na mzee Elda huyu Jagi, ndugu mzuri sana. Nilimuona nikampenda. Tumekaa na yeye, tulikuja na yeye, tulikaa na yeye. Na asante mama kwa makaribisho ya ajabu sana. Nilikuta nimepangiwa vizuri sana, nikakula, nikakunywa, nikalala salama, nimeamka salama. Nikashukuru Mungu kwa huduma yako, ubarikiwe sana. Mchungaji, asante sana, ubarikiwe. Mzee Babu, ubarikiwe sana. Nimeshukuru kuwaona nyinyi nyote, naomba Mungu awabariki, azidi kuwapanulia mipaka, muendelee kubarikiwa. Siku ya leo ninaona si kama siku ile nilikuja. Leo mambo yamebadilika, mambo ni mengine. Kwa hivyo kuna sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu ya kazi hii. Mungu awabariki sana. Nimepewa nafasi hii kusema neno la Mungu. Na kwa hivyo ningetaka tuingie kwa neno la Mungu kwa kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo, Mwanzo mlango wa 28. Mwanzo 28. Nitaanza kusoma mstari wa 10, tuendelee na mambo ambayo ninayaona hapa. Tuyasome alafu tuongee.
Haya, nasemaga mara mbili mara tatu. Mwanzo 28 mstari wa 10. Naamini naona nyinyi mna haraka sana, mmeshapata. Tunaweza kusoma pamoja. Yakobo akatoka Beersheba kwenda Haran, akafika mahali fulani, akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatoa jiwe moja la mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini. Na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Na tazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendapo, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Yakobo akaamka katika usingizi wake, akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa, wala mimi sikujua. Naye akaogopa, akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitoa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake. Akaita jina la mahali pale Betheli. Lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu. Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendeayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nililosimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Bwana asifiwe. Mambo haya ya mzee huyu anaitwa Yakobo mwana wa Isaka ni hadithi ndefu ambayo inaweza kutupa ufunuo mkubwa sana hapa, kwamba mambo inaanza mbali ikienda mbali. Mtu anatoka mbali akienda mbali. Mwanzo wa mambo yote ni Mungu. Mungu alijua Yakobo kabla hajazaliwa. Mungu alizungumza na mama yake Rebeka wakati mtoto alikuwa ndani ya tumbo. Mama yake Rebeka alikuwa tasa, hakupata mtoto. Lakini Isaka akaomba Mungu, kila kitu chatoka kwa Mungu. Akaomba Mungu na Mungu akasikia maombi yake, na baadaye akapata mimba. Akasikia watoto kule ndani wanapigana, akasikia vita, na akasema hivi, kama mambo itakuwa namna hii, hakuna haja ya kuishi. Mwanadamu ni mtu wa kufa moyo haraka sana.
Na mambo haya yote ni kawaida, tunakutana na mambo haya, lakini Mungu anatuvumilia, Mungu anatupa kibali hata wakati mambo yetu inakwenda kombo, hata wakati sisi hatuna uvumilivu na hali ya kutulia. Alisema haja yangu ya kuishi ni nini kama mambo ni namna hiyo? Kama vita imeanza ndani ya tumbo, kama watoto wameanza kupigana kule ndani ya tumbo, lakini Mungu akamwambia ni watu wawili wako ndani ya tumbo lako, na mmoja atatawala yule mwingine. Na alipofika kuzaliwa, mmoja akakuja ameshika mwingine kisigino. Sasa mambo hiyo ilionyesha hapo katika mambo ya kuzaliwa. Na alipozaliwa Yakobo akaitwa Yakobo, jina lake ni mtu wa kunyang'anya, akaitwa jina mbaya, kwa maana anataka kutoka mbele ya huyu mwingine. Na alipotoka mambo iliendelea, unajua hadithi yake vile alipata njaa, akaomba chakula kwa ndugu yake, akapewa chakula, na alipopewa chakula akaambiwa nipe haki ya mzaliwa wa kwanza, akaipeana, akasema haki yangu ya kuzaliwa mzaliwa wa kwanza ina maana gani? Basi Esau akampatia Yakobo, naye Yakobo akasema lazima uweke sahihi, nataka kiapo, unipe wa kiapo, sitaki mambo ya kuchukua ati unaniuzia shamba kwa barabara. Hapana, ninataka sahihi, ninataka title deed, ninataka kitu cha kuonyesha kwamba kweli umenipa hiyo. Yeye akifikiri ni mzaha, akauza haki yake, akauza baraka ya Mungu, akampatia Yakobo. Na wakati alibarikiwa, Yakobo alibarikiwa na baba yake, na huyu akakuja akaitisha baraka, akaambiwa yote imekwenda na Yakobo. Alisema siku ile Isaka atakufa, mimi nitamuua huyu ndugu yangu, nitajifanya. Unajua mko wakati tunazika watu, tunaona watu wengine wanajiangusha, wanagaagaa, wana nguvu nyingi kuliko kawaida, mambo kama haya. Kwa hivyo Esau akasema nitajifanya namna hiyo, watu watafikiri ninaugua kifo, lakini kumbe ni mpango huko niue huyu, katika harakati hiyo ya huzuni. Ndiposa tunaombaga tukikemea mapepo ambayo inaingia wakati kifo kimeingia ndani ya jamii, kwa sababu pepo inaweza ingia hapo ijifanye, sisi tuseme ni kuugua kwa kawaida, lakini ni pepo na mpango huko pale wa kishetani. Na mama akasikia huyu kijana akisema siku ile baba atakufa, katika maombolezo mimi nitaua huyu mtu. Basi akashauri mtoto huyu Yakobo, kamwambia enda kwa ndugu yangu Labani, uende ukakae huko, maana nimesikia hivi na hivi na hivi. Kijana akashauriwa akaondoka. Usiku ukamfikia, akawa njiani. Alipokuwa njiani, usiku ukafika, akiwa njiani kabla hajafika, akachukua jiwe akaweka hapa, akalalia. Sasa ni mtu ametoka katika shida kubwa. Sisi wengi tumepitia katika mambo haya. Hata kanisa hili limetoka mbali, hata wewe umetoka mbali, hata jamii yako imetoka mbali. Tumetoka mahali pazito na pagumu, kwenye mashinda mengi, na hatujui kila kitatokea mbele yetu. Kwa hivyo tunaenda safari, na nimekuta jiwe njiani, na nimeokota nikifikiri ni mawe ile ya kujenga, nikifikiri ni mawe ile ya jangwani. Mimi sielewi ni kitu gani kiko hapa. Kumbe hili jiwe ni la maana sana, alichukua akifikiri ni mawe kama ya kawaida. Tumetoka mbali, na Mungu ndiye mwanzo wa mambo yetu yote, na ndiye anajua kule tumetoka, na ndiye anajua kule tunaelekea. Mwisho wetu ni Mungu, na mambo yote inaanza na Mungu, na Mungu ndiye alianza katika kutoka tumboni na kutoka hapa ya kupata haki ya mzaliwa wa kwanza. Hizi baraka zote Mungu alipangia huyu kijana, na alimpangia akiwa ndani ya tumbo. Sasa ameanza safari, amekuta mawe, ameokota jiwe bila kujua jiwe hili ni Yesu. Wakati mwingine hata tunajikuta kanisani na hatuelewi maana ya kuwa ndani ya kanisa ni nini. Hatuelewi kanisani kuna utajiri wa aina gani. Hatuelewi kuokoka kuna utajiri wa aina gani. Mimi nilipookoka, niliposema nitaokoka, nilisikia Shaka ndani yangu, nitaenda kuokoka ama niache? Nikasikia sauti ndogo inaniongeleshea, inaniambia harakisha, harakisha utoke katika ulimwengu. Basi nilienda na jioni hiyo nikaokoka. Na nilipookoka kesho yake nikajijaribu. Unajua hata Samson alijijaribu akakuta hana kitu. Na mimi nilijijaribu nikasikia sina nguvu, niko kawaida. Kuokoka kunaleta nini? Ninajisikia ni mimi yule mtu wa zamani tu. Ninasikia mimi ni jina lile langu, ni mtu yule wa kawaida tu. Kuokoka kunaleta nini kwangu? Nikasikia sauti ingine nyembamba inakuja kutoka juu, inaniambia kuna wimbo unaimbwa wa Kikuyu, mutigacoke na thutha marĩtwa manyu mathario. Hiyo ndio wimbo ilikuja kwa sauti ndogo ndani ya moyo, kwa maana Mungu huhudumia mtu. Wakati hatujui tunaenda wapi, Mungu hutushughulikia. Wakati hatujijui, Mungu anatushughulikia. Wakati najisikia kama mimi nimekwisha, Mungu ananishughulikia. Mungu akanionyesha kwamba kuna jambo la ajabu sana lilifanyika nilipookoka. Kuna jambo lisilo la kawaida lilifanyika ndani yangu nilipookoka, kwamba jina langu limeandikwa katika kitabu cha uzima, na si mambo ya kawaida hiyo. Ninapoombea mtu akiokoka, ninamwambiaga muujiza umefanyika. Saa hiyo ingine jina lako halikuwa kwa kitabu cha uzima. Kama ungekufa ungeenda jehanamu. Lakini sasa kwa sababu umekubali Yesu, umekiri Yesu, umeomba maombi ya kutubu, umepigia Mungu wako magoti, umetubu dhambi, umekana shetani, umeachana na mambo ya shetani, umekiri hivyo na umeamua hivyo, jina lako limeandikwa kwa kitabu cha uzima. Na huo ndio muujiza unaofanyika. Na sisi hatuoni kitabu hicho kiko wapi. Ni kuamini, tunaenda kwa Mungu kwa imani. Na Biblia inasema vitabu vikafunguliwa na kitabu kingine kikafunguliwa, na yeyote ambaye hakuandikwa kwenye kitabu hicho cha uzima akatupwa kwenye ziwa la moto, jehanamu. Sasa si nimeokoka, si nimeachana na jehanamu, si nimetengwa na jehanamu? Kwamba kuokoka ni kitu cha muhimu, lakini mtu anapouangalia wokovu haoni kama kitu. Mtu anapoangalia kanisa haoni kama kitu, anaona ni dini zile za kawaida, ni vile watu wanaendaga kanisa kama kawaida. Lakini wokovu ni kitu special, kitu kimetoka mbinguni, kitu kilitayarishwa na Mungu kutoka kabla misingi ya ulimwengu haijawekwa. Kitabu cha Ufunuo kinasema kuna mahali panasema hivi pale mlango sijui wa 19 huko mwisho, anasema wale wameandikwa, ati watu wote wakawekwa alama na ile ya mnyama. Sijui alama hiyo iliwekwa namna gani, sijui iliwekwa namna gani, lakini alama ni kitu ambayo unawekwa hapa kinaonyesha kitu fulani. Si mnaona Wahindi wana kitu hapa, si ni alama ya dini yao, mambo kama hayo. Kwa hivyo akasema sasa hiyo ya mnyama sijui ilikuwa alama ya namna gani. Wakawekwa alama. Biblia ikasema ni wale tu hawajaandikwa kwenye kitabu cha uzima kilicho majina yaliyoandikwa kabla ya misingi ya ulimwengu kuwekwa. Kumbe mipango ya wokovu ilipangwa kabla ya misingi ya ulimwengu kuwekwa. Mungu alipokuwa anaumba dunia alipanga. Si mtu akinunua gari na akinunua shamba si anapanga? Si gari nitanunua, ikienda igongane na ingine kutakuwaje? Shamba nimenunua, kama title hii ni ya magendo nitafanya nini? Si kuna mipango kama hiyo? Kuoa nitaoa, mke akinigeuka nitafanya nini? Mke asipopata watoto nitafanya nini? Huyu ni mtu mwenye hekima, mtu mwenye busara.
Anafikiri mambo kama sasa. Mungu ndiye anapeana busara na hekima. Yeye anakosaje kuwa na busara? Anajua mambo yote. Akiumba mtu na akiumba dunia, aliona mambo inaweza haribika. Shetani si huko, si nimemtupa kule, si anaweza badilisha mambo, nitafanya nini? Mungu akapanga mipango, nitatoa mwanangu Yesu Kristo aende akufie, sitakubali huyu mtu ni umuumbe, alafu shetani amharibu mambo ikae namna hiyo. Nitapanga mpango, atakayeliitia jina la Yesu ataokoka. Mipango ikapangwa na ikapangika. Si masabuni imejaa kwa duka. Kwa sababu gani? Kwa sababu uchafu lazima uwepo. Sasa naye mtengenezaji wa sabuni ameweka pale ya kusafisha nguo, ya kusafisha mwili, mambo yote iko pale. Lakini huwezi kuwa msafi mpaka uchukue hatua, uende dukani, uchukue sabuni, ujioge na sabuni hiyo. Kwa hivyo ni wewe peke yako unaenda kuchukua sabuni, ni wewe peke yako unaenda kulitia jina la Bwana. Atakayelitia jina la Bwana ataokoka. Hiyo ni Matendo ya Mitume mlango wa 10 na mstari wa 13. Ndiyo inasema hivyo, kuitia jina la Yesu. Matendo ya Mitume mlango wa 10 mstari wa 13. Ninyi mnaangalia Biblia haraka, mniambie kama nimekosea. Kama nimekosea nirekebishe kabla sijaiacha hivyo. Si ni hivyo? Si ni hapo panasema hivyo? Sole, nisimesikia nimekosea. Nimekumbuka kabla hamjaniambia. Ni Warumi, si Matendo, ni Warumi. Romans chapter 10 verse 13. Angalia kama nimekosea. Sitaki kuacha kilema. Ni hiyo inasema hivyo. Haya. Atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Si yule ambaye anakaa tu ati Yesu alitufia. Yesu alikufa kwa sababu ya mimi. Kwa hivyo Yesu alifia watu wote. Ni yule atakayeliitia jina la Bwana, yule atatambue ni mwenye dhambi aende atubu. Sasa Mungu alipanga mipango zamani. Kwa hivyo Yakobo amepangiwa mpango hapa. Na Yakobo amekuja, ameokota jiwe bila kuelewa. Lakini baadaye akaota ndoto. Alilala pale mpaka asubuhi, akaota ndoto, akaona ngazi imepandwa na kuna malaika wanateremka wakipanda. Anasema hivi, kweli mahali hapa nimelala, Mungu yuko mahali hapa na mimi sikujua. Unapojua unafanya nini? Unapoelewa kwamba ni Mungu amekusaidia utafanya nini? Akachukua jiwe akalipanda, akachukua mafuta akamwagia, akapaka hiyo jiwe mafuta, kwamba ni mpaka mpake Yesu mafuta, umwambie wewe ndiye Bwana wangu. Kutoka leo nimekataa mambo ya shetani. Maisha yangu yote nitaishi kwa sababu ya Yesu. Nitatembea kwa sababu ya Yesu. Nitakaa kwa sababu ya Yesu. Nitaabudu katika roho. Nitaishi maisha ni mimi nimeamua na nimekiri na kinywa changu kwamba hivyo ndivyo nitakavyofanya. Mwagia Yesu mafuta, umfanye kuwa mfalme wako na atakutawala. Na akasema kwamba Mungu akiniongoza kule nitaenda na nirudi kwa amani. Kweli wewe utakuwa Mungu wangu, na kila kitu utakachonipa maisha yangu yote nitakutolea sehemu ya kumi. Hii ni maisha ya mtu ambaye ameokoka. Hii si maisha ya dini, hii si mafundisho ya dini, hii ni maisha ya Biblia. Ni mambo ya kiroho, ya kindani katika mtu ambaye anamjua Mungu, anafanyia Mungu kitu na anaamua kufanya kitu, na kitu ukiamua huwezi kukataa kufanya, kwa sababu si mtu ameshurutisha wewe, si dini imekufundisha kufanya hivi, ni wewe umeamua kutoka ndani ya moyo, kwa sababu Biblia, neno la Mungu, imekuambia hivyo na umelikubali. Haleluya! Mbegu iliyokuwa ndani ya Ibrahimu baba yake aliyetolea Mungu fungu la kumi katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 14. Si unajua mlango wa 14? Si unaona Melkizedeki na Ibrahimu. Ibrahimu akatolea Melkizedeki fungu la kumi.
Ibrahimu aliambiwa na nani? Hakuna sheria ilisema utoe fungu la kumi. Ibrahimu moyo wake wa kuzaliwa na Mungu ulimueleza kumpa Mungu fungu la kumi, akapatia Melkizedeki. Na Melkizedeki ni nani? Ni kuhani wa Mungu aliye juu. Usoma kitabu cha Waebrania utakuta hadithi hiyo yote. Waebrania 7. Waebrania mlango wa 7. Soma hiyo mlango huo, utasikia ikitafsiri mambo ya Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, Genesis mlango wa 14. Inasema kwamba Melkizedeki alipewa fungu la kumi na Ibrahimu. Ukiangalia unakuta pale katika Waebrania inasema hivi: Melkizedeki hakuwa na mwanzo wa siku zake, na hakuwa na mwisho wa siku zake, na hakuwa na kabila yake, hakuwa na baba, hakuwa na mama. Nani anaweza kuwa hapa duniani bila mama, bila baba? Lakini Biblia inasema hakuwa na baba na hakuwa na mama. Inamaanisha nini? Inamaanisha Mwisraeli ni mtu wa kuandika kila kitu katika historia, historia ya mtu. Lakini katika historia ya Wayahudi hakuna jina la baba wa Melkizedeki, hakuna vile alizaliwa, hakuna vile alikufa. Kwa hivyo anaposema hana baba, inamaanisha hakuna kitu kiliandikwa. Kwa hivyo hatujui yeye anakaa kama mwana wa Mungu. Maana yake ni nini? Ilikuwa picha ya vile Yesu atakuja. Yesu hana baba na hana mama. Si ni kweli? Yesu hana baba na hana mama. Si Yusufu ndiye tunaitaka baba ya Yesu, lakini si baba. Si Mariamu ndiye tunaitaka mama wa Yesu, lakini si mama. Hiyo inakushtua. Unangoja nikuambie kwa nini? Ni Yesu alimkana. Yesu mwenyewe ndiye alimkana na kinywa chake akiwa msalabani, alipokuwa anatoa dhabihu, akiwa juu ya msalaba, akaona Mariamu ndiye yule ana huzuni, si mtoto wa mtu, mtu yule anaumia sana ni mama. Kwa hivyo mama alikuwa pale anaumia kwa sababu ya mtoto wake akiwa msalabani, na vile hawa watu wabaya wamemfanya vibaya. Ndiye alikuwa na huzuni kuliko watu wengine wote. Sasa Yesu akamfariji, akamwambia, wewe mama, mtoto wako ndiye yule Yohana wa Zebedi, na wewe Yohana, mama yako ndiye yule. Kitabu cha Injili ya Yohana mlango wa 2, wakati wa Kana ya Galili, Kana ya Galilaya, mahali divai ilikwisha. Si Mariamu ndiye wa kwanza kukimbia kwa Yesu kumwambia divai imekwisha? Alifikiri ni mtoto kama watoto wengine, ati akamwambiage mama, ati atamsikia kwa sababu ndiye mama yake. Alipofika kwa Yesu, Yesu alimuuliza nini? Tuna nini na wewe mama? Hakumwambia mama yangu. Kiswahili kinamuita mwanamke, Kikuyu mwanamke. Alimuita mwanamke, hakumuita mama yangu. Tuna nini na wewe? Wakati wangu bado. Mariamu akaenda. Alikuja kuombea wale wa mitume wa Yesu, wale watu wenye harusi, ili mambo ya harusi isiharibike. Lakini Yesu akamwambia, sina neno na wewe. Akarudi bila majibu. Alienda kwa mitume, kwa wale watu akawaambia nini? Lolote Yesu atakalowaambia mfanye. Mimi sina mamlaka hapo, nimeondoka, ni kama nimefukuzwa. Sasa Yesu akaambia, mujaze mabarasi haya maji. Ndigitho sio hiyo maji. Mabarasi haya yajazwe maji. Yakajazwa maji. Mkuu wa karamu akaja akaonja. Akasikia hii divai ni tamu.
Haleluya. Hii mambo ilitokana na Yesu, haikutokana na Maria. Angalia kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 14 inasema nini? Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 14 inasema nini? Inasema hawa wote walikuwa wanaomba wakingoja Roho Mtakatifu. Wote mitume wakatajwa majina yao, wote walikuwa wanaomba pamoja na Mariamu na ndugu za Yesu. Hata Mariamu alikuwa pale analia, Petro wako pale analia, yeyote yuko pale analia. Watu kama 120 walikuwa pale wanaomba, wanalilia Mungu, waliishi kwa maombi, walikaa hata Mariamu anaomba. Kila mtu ana ruhusa ya kujiombea. Haleluya. Matendo ya Mitume mlango wa pili mstari wa kwanza inasema nini? Na siku ya Pentekosto ilipofika, wote walikuwa pale. Wote wala waombaji walikuwa pale, hata Mariamu alikuwa pale. Petro akamiminiwa Roho Mtakatifu, moto ukaja kichwa chake, kichwa cha Mariamu, kichwa cha ndugu za Yesu. Moja yake ni Yakobo. Kulikuwa na Yakobo, Yuda, hao wote ni watoto wa Mariamu. Wote waliokuwa pale, kila moto ikamkalia. Wote wakajazwa Roho, wakaanza kunena na lugha mpya. Na kutoka hapo wakaanza kulihubiri neno. Na hadithi ya Mariamu hatukuisikia tena, na hadithi ya Yusufu, na hadithi ya wale ndugu zake. Tunasikia hawa watu kama mitume. Yakobo alikuwa chairman wa kanisa la Yesu huko Yerusalemu. Sasa Melkizedeki na Yesu wanalinganishwa. Kwa hivyo tunaambiwa Ibrahimu baba ya wale waaminio wote alitoa fungu la kumi. Si alimtolea Yesu? Si alimpa vile alimpa Melkizedeki? Ni picha ya kwamba fungu la kumi ni la Yesu, si la mwanadamu, si la Haruni. Kwa hivyo si Musa aliitisha fungu la kumi. Musa alikuja kwa kukumbusha watu vile mapenzi ya Mungu yalivyo. Katika kitabu cha Mambo ya Walawi, Leviticus chapter 27 verse 30, anasema fungu la kumi ni mali ya Mungu. Leviticus chapter 27 verse 30. Haleluya. Yote ni ya Mungu. Kitabu cha Malaki, Malaki mlango wa 3 kutoka mstari wa 8 kwenda mpaka mstari wa 12. Malaki inasema, nyinyi mnaniibia fungu langu la kumi. Na kwa sababu ya kuiba, maana fungu la kumi ni la Mungu, na nyinyi mnakula mnaiba, si yenu. Mungu anapatia mtu shilingi 10, no, shilingi 9, anaweka moja yake pale ili ahakikishe kama umeokoka, kama uliacha wizi. Mungu hajakupa vitu 10, anakupa 9. Alafu anaweka yake pale. 9 mfuko wako, anaweka yake moja pale, aone kama utakula. Haleluya. Nani treasurer wa kanisa hili na usiniambie. Si mnatafuta mtu yule mwaminifu, hawezi kuiba. Mnampa pesa ya kanisa, si inakaa katikati ya pesa yake. Unafikiri ukinipa pesa hapa, si nani anakuambia sina pesa mfuko? Si nitachukua yako niingize hapa na yangu iko hapa, nipeleke kule unanituma.
Kama ni mbuzi umesema nikanunue, nitanunua na ile 10 shilingi zako ulinipa. Si unampa mtu yule mwaminifu. Sasa Mungu huwapa watu pesa na mali na vitu nyingi, lakini anapeana namba 9. Anaweka yake pale. Akujaribu kama wewe ni mwaminifu. Sasa ndiposa Mungu anasema katika kitabu cha Malaki, ukikula fungu la 10 unaniibia. Na kwa kuniibia utalaaniwa. Mimi siku moja nilikula fungu la 10. Kukula tu kimakosa, sijui kimakosa ama ni nini. Unajua mtu anasema hii haitoshi, wacha nitumie nitalipa. Nikajaribu kulipa nikashindwa. Mzee wangu wa kanisa akanishauri. Mimi sikuwa mhubiri, nilikuwa kijana tu mdogo. Nikamwambia nimejaribu kutafuta pesa nilipe hii fungu la 10 nilikula, nimekosa. Akaniambia hutaipata, maana laana ya Mungu iko hapo, hutaipata. Dawa yako ni magoti. Piga magoti utubu na uache hiyo mambo ya wizi. Hiyo ndio ilinisaidia. Nikapiga magoti. Kutoka saa hiyo nikiwa kijana mdogo sijakula fungu la 10. Nikaenda nikaajiriwa kazi. Mwezi mmoja nilikuwa nalipwa shilingi 60, mwezi mzima. Sasa mimi nilikuwa naandika kwa mawazo yangu, mshahara wangu si shilingi 60, mshahara wangu ni shilingi 54. Si sita ni ya Mungu. Maana kila 10 shilingi moja ondoa, 10 ingine ondoa, 10 ingine ondoa. Sasa nikichukua ndani ya mtu nilikuwa nachukua nikijua nisipitishe shilingi 54. Zangu ni 54. Hiyo ingine ni ya Mungu. Ameweka pale aone kama nimeshaokoka. Ananijaribu. Haleluya. Maana mwokovu haibi. Aone kama niliacha kuiba watu nikaja kumuiba Mungu kwake nyumbani. Yeah. Haleluya. Kwa hiyo ndani ya Ibrahimu alipata mbegu ya kumtolea Mungu fungu la 10. Ndani ya Yakobo mbegu hiyo ikachipuka ndani yake. Akasema kile chochote utakachonipa nitakutolea fungu la 10. Kwa sababu nimeshatambua hapa niko ni nyumba ya Mungu. Na sikujua. Ukijua kitu fanya hatua. Ukijua umeshaokoka basi kaa kama mwokovu. Ukijua umeitwa kuhubiri, kaa kama mhubiri. Ndugu yake akasikia huyu mtu anakuja, akaja kumlaki. Unajua miaka 14 hasira imekwisha, amesahau, sasa amekuja kumlaki. Lakini Yakobo uoga bado uko. Akaangalia akaona, Esau anakuja. Sasa hapa niko hatarini. Akapiga magoti akaanza kuomba. Akasema, wewe Mungu ni wewe ulinilinda nilipotoka huko ukanisaidia. Sasa Mungu angalia, nisaidie. Ona nilitoka nilivuka hii mto nikiwa na fimbo peke yake. Sasa niko na matuo mawili, mbuzi kikundi, mbuzi kikundi. Sasa nina mbuzi nyingi na watoto na wake ndio hawa. Akapiga magoti akalilia Mungu. Si anaona vile Mungu amembariki. Si anaangalia akaona nyuma vile mambo ilivyo. Na Mungu alimsaidia. Angalia mlango wa 30, mlango wa 33. Esau alikuja akasema, kuja twende sasa. Yakobo akasema hapana, nikiharakisha wanyama hawa watakufa. Mimi nitakuja pole pole. Wewe enda. Akasema mimi wacha niende. Akaenda nyumbani. 33 Mstari wa 16 anasema hivi: basi Esau akarudi siku ile ile akishika njia yake mpaka Seiri. Yakobo akaendelea mpaka Sukothi, akajijengea nyumba, akawafanyia makundi yake vibanda. Kwa hiyo jina la mahali pale pakaitwa Sukothi. 18. Yakobo akaja kwa amani mpaka mji wa Shekemu ulio katika nchi ya Kanani. Alipokuja kutoka Padan-Aramu, akapiga kambi mbele ya huo mji, akainunua sehemu ya nchi alipopiga hema yake kwa mkono wa wana wa Hamori baba wa Shekemu kwa vipande 100 vya fedha. Akajenga huko madhabahu, akaiita Eli Elohe Israeli. Amefika mji mbaya. Si Esau sasa wameongea na amerudi. Sasa wewe ukuje polepole. Sasa akanunua kisehemu hapo, akajengea wanyama, akajenga nyumba yake, akakaa pale. Sikia jambo la ajabu. Akajenga madhabahu. Akajenga madhabahu. Akaita Eli Elohe Israeli. Huko Shekemu si mahali pazuri. Kuna wakora wengi sana. Walishika, ukisoma mlango wa 14 utakuta binti yake alikamatwa na akaharibiwa na wale na kijana wa mtawala wa nchi hiyo. Kwa hivyo Yakobo alipokaa huko alijenga madhabahu, akasema hii si madhabahu ya sanamu, hii ni madhabahu ya Mungu, inaitwa Eli Elohe Israeli. Maana yake ni nini? Mungu, Mungu wa Israeli. Kila mtu anaopita pale anaona huyu si Mungu wa sanamu, ni Mungu, Mungu wa Israeli. Haleluya! Ni vizuri kumtambua Mungu. Dunia hii hutaweza kukaa bila kutambua Mungu. Dunia hii hutakaa bila kuweka Mungu wa pekee na kumjengea madhabahu. Madhabahu ni ya nini? Ni mahali pa kwenda kuabudia, mahali utaenda kuabudia, umwabudu Mungu, na ni Mungu wa Israeli. Maana miungu ni mingi. Mambo ikafanyika, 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 mabaya mabaya, msichana wake akaharibiwa. Mlango wa 35 tusome hapo. Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako. Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake, nione vizuri niweze kukimbia. Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, mujisafishe, mukabadili nguo zenu, tuondoke tupande twende Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea. Nao akampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni mwao, naye Yakobo akazificha chini ya mwaloni ulioko Shekemu. Wakashika njia, hofu ya Mungu ikaishika miji iliyowazunguka, wala hawakuwafuata wana wa Yakobo. Si unaona? Ni Mungu amerudi, amemwambia Yakobo, rudi, ondoka, ondoka, panda uende Betheli. Kule Mungu alikutana na wewe, kule ulijua ni nyumba ya Mungu, rudi huko. Unajua kuna watu wengi wamepotea kutoka kwa Mungu, wanarudi katika upande wa dunia na mambo mengine yao wenyewe. Sasa Mungu anakuambia ondoka, rudi mahali pale ulikutana na Mungu, rudi katika madhabahu ya Mungu, rudi katika nyumba ya Mungu, rudi upande wa Mungu. Naye Yakobo akarudi kwa watoto wake akawaambia, basi ondoeni miungu migeni yote.
Wakatoa, kulikuwa na miungu katika mikono, katika masikio, kuna miungu. Si kuna watoto wanazaliwa kakiwa kadogo kanafungwa kitu hapa na mikono, miungu ya kukalinda kasirogwe. Sisi hatuamini kurogwa. Haleluya. Na sisi hatuhubiri mambo ya kuroga, na sisi hatuhubiri mambo ya kusema wewe umerogwa na nani. Hapana, wewe hujarogwa na mtu, wewe ni mtu ana nguvu, wewe ni mtu umelindwa na Mungu, huwezi kurogeka. Haleluya. Sasa vitu vyote, uchafu wote watoto walichukua katika mji ule wa Shekemu, akawaambia ondoeni, tunaenda kwa Mungu. Wakati unaenda kwa Mungu lazima uende ukiwa msafi. Lazima uondokee mambo mengine yote. Uende kwa Mungu ukiwa mtakatifu. Uende kwa Mungu ukiwa umevua kila kitu ili mkakutana na Mungu. Sikia hapa vile inasema. Kule njiani walipitia kwenye vita, maovu mengi, lakini Biblia inasema neno kubwa kwamba hofu ya Mungu ikaingia mataifa wale. Sasa wewe unapita na hakuna mtu anaweza uliza wewe. Wana nguvu ya kukufanya vibaya, lakini wanaogopa utukufu wa Mungu. Haleluya. Kule kwetu njia ya kuelekea Embu, kuna mtu mtoto wake aligonjeka usiku. Wakiwa na mama wakasema tufanye nini? Wacha tuende tu hospitali. Na pale kwa daraja ni pambaya sana. Wakaomba Mungu wakaondoka. Wakakuta wakora pale kwa daraja. Katikati wako kwa daraja juu ya maji. Maji iko hapa kwa. Sasa wakasema sasa Mungu tusaidie. Wale watu wakakaa pande hii na wengine pande hii wakora. Na hao mke na mume wakapita na mtoto wao bila kuulizwa na hao wakora. Na ni pambaya sana, wangetupwa katika ile mto unaitwa Rupingashi. Wakaenda Embu hospitali, mtoto akatibiwa, wakarudi. Walipofika, Mungu alitaka wasikie. Wakora wakasema, haya watu wale ndio hawa. Na kwani wana watu wakubwa namna gani? Kumbe malaika wanaenda na wao. Sisi mnajua hizi hatuonagi kitu. Ulinzi wa Mungu hapa kama tungafunguliwa macho tuone vile Mungu anatulinda, ajabu. Wakora ndio walisema, kwani wana watu wakubwa namna gani? Ni malaika wa Bwana. Hofu ya Mungu ikapiga watu wote waliokuwa area hiyo. Ukitembea na Mungu hakuna kitu kitakukudhuru. Hata dunia ikiharibika, wewe utakuwa mtakatifu, wewe utakuwa mtu mzuri, mambo yako yote italindwa, hutakuwa na shida. Tembea na Mungu. Mungu ndiye wa pekee. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa naombea mahali msituni na nilikuwa najifisha watu wasinione. Sikutaka mtu anione, na nikaambia Mungu, usikubali mtu anione mahali hapa ninaombeaga. Ni kituo changu cha maombi ndani ya forest. Nikaona sasa huyu ndiye mtu na anakuja. Sasa akapita. Kauliza Mungu, si nilikwambia usinionyeshe kwa watu? Kwani huyu ameniona kwa nini? Akapita na kambwa yake. Nikasikia ameongea, sikusikia amesema nini. Alipoenda kule alienda, nilipotokea kwa msituni nikaenda kwa nyumba ya Mkristo hapo, nikakuta maneno pale. Alienda akawaambia, nimeenda kule msituni nikakuta chui yule yuko katika mahali pale kama pango. Nikaambia mbwa, kuliwa peke yako. Kwa hivyo ile maneno nilisikia akisema na sikuyasikia, kumbe ni mbwa alizungumzia kuliwa peke yake. Nikasema Mungu asante. Kumbe hakuniona, na mimi nilifikiri ameniona. Kumbe ameona chui. Ametishwa na chui, ameenda. Na mimi niko pale. Kwa hivyo Mungu atakulinda. Na Mungu awabariki. Saa yangu naona imekwisha. Sitaki kuendelea. Saa inakimbiza mimi sana. Niseme Mungu awabariki. Kanisa, wewe binafsi, nyumba yako, mali yako, kazi zako, kutembea kwako, kutokea kwako na kuondoka na kurudi kwako, njia zako zote, wewe uliye na gari, ubarikiwe na gari yako ilindwe na Mungu, isifanye accident njiani. Haleluya! Ulinzi wa Bwana ulinde wewe.
Mvua ya mawe ikianguka isikukute barabarani. Wezi wakija wasiingie kwako. Oh, haleluya! Moyo wako usiingizwe uchafu na shetani, ulindwe na Mungu. Mdomo wako uwe ukisifu Mungu, usiseme mambo mengine isipokuwa kumuinua Bwana. Jehova atembee nanyi, Bwana watendee mema, Bwana wabariki sana, Bwana awainue kiwango kingine, shetani atetemeke akikuona. Haleluya! Ninawashukuru sana kwa kunisikiliza, hata nikikimbizwa na muda. Naomba Mungu awabariki, naomba Mungu awalinde, naomba Mungu awaongoze. Kanisa hili liinuliwe na Bwana, nyumba yako iinuliwe na Bwana, maisha yako yabarikiwe na Bwana. Haleluya! Watoto wako wabarikiwe na Bwana, huduma yenu nyote ibarikiwe, ile kubwa na ile ndogo ibarikiwe na Mungu. Na wewe usidharau huduma yako, imebarikiwa na Mungu. Hata ni ya kufagia, hata ni ya kuchukua maji na kumpa mtu maji, hata kama ni kazi ndogo, hiyo yote Mungu amekupa, akubarikie hiyo kazi, akuinue, akutende mema. Asante Bwana, asante Mungu, abariki watu hawa. Asante Mungu, inua watu hawa. Asante Mungu kwa vile umewaleta nyumbani mwako. Asante kwa kuwapa masikio ya kusikiliza neno lako. Asante kwa huduma ambayo umewapa. Oh, asante Bwana, pokea sifa, pokea utukufu, pokea sifa. Oh, bariki mchungaji na mke wake Bwana. Bariki watoto wao Bwana. Bariki nyumba yao Bwana. Bariki kazi yao Bwana. Shukrani na sifa ni zako Bwana, na kuinua na kukuabudu. Pokea sifa zote katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Thank you.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaweza mpigia mchungaji makofi mazuri kwa sababu ya neno hilo. Yeye kwa miaka mingi nimemjua kwamba akiwa mwalimu wa neno, na yeye huwa anaongea kwa utaratibu mpaka neno linaingia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko ametusomea mchana wa leo, the book of Genesis chapter number 28, ni maandiko ambayo ni ya mtu aliyepata msaada wa Mungu. Praise the name of Jesus. Na ukiangalia katika hiyo chapter, utangulizi wa hiyo chapter, utaona ya kwamba this man Jacob anaanza safari kwa mwongozo wa Mungu na pia kwa baraka yake baba yake Isaka. Na kitu kimoja ambacho ni kizuri na Mungu wetu, kwa maana alikuwa anaenda kwa safari ya kwamba hajui kama ndugu yake atampokea ama vile kutakuwa, kwa sababu ya mambo aliyokuwa ametenda. Praise the name of Jesus. Na katika safari hiyo niliona ya kwamba alianza na Mungu na akaweza kumuongoza. Praise the name of Jesus. Na nilipokuwa akinena na nikijaribu kutafakari juu ya maandiko haya, nilikuwa nikiona ya kwamba every one of us today we are on a journey. Praise the name of Jesus. Na tujue ya kwamba safari hii itakuwa namna gani. Lakini safari ya huyu ndugu ya kurejea kwao, si Mungu alimuongoza hatua kwa hatua. Praise the name of Jesus. Nasi siku ya wapendwa, katika maisha yetu, katika kanisa letu, kila hatua Mungu ametuongoza na tunafaa kumshukuru siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. So every step along the journey, every step in this journey, Bwana ametuelekeza, ameweza kuelekeza hatua zetu. Kwa hivyo tuko na hakikisho ya kwamba tutafika katika tamati yetu. Namba 2, nilikuwa naangalia katika yale maandiko, nilikuwa naona ya kwamba it came to a point ya kwamba katika safari hii Yakobo amefika mahali anasikia ako very lonely. Praise the name of Jesus. Na loneliness inaweza kuwa ya kwamba kuna mambo unapitia, unashindwa ya kwamba utazungumza na nani. Praise the name of Jesus. Lakini nilikuwa naona ya kwamba even in that darkest moment, ni wakati Yakobo alikuwa hajui afanye nini. Na mwangalia mtu katika jangwa, he is in the wilderness, na anatumia mawe kama pillow, na ako peke yake, kwa maana hajui ya kwamba the reception ya ndugu yake itakuwa namna gani. Praise the name of Jesus. Na nilipokuwa naangalia kwamba hata nasi wapendwa, even when life pushes us to that corner, in that very lonely place, Washindwa kwamba mambo yale yanapitia, ni nani anaweza kuja kunisaidia? In that state of loneliness, thank God ya kwamba his presence was there with his servants. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu sana. The place looked empty kwa huyu mtumishi, na ilikuwa inakaa ya kwamba it was an ordinary place, na mpaka mahali analala, lakini mahali hapo katika huo upweke, mahali pale ndio Mungu alikuja akamzungumzia. Praise the name of Jesus. Thank God for his presence even in lonely places in life. Praise the name of Jesus. Mahali hujui ya kwamba utauliza nani swali akujibu. Mahali ya kwamba the case is between you and God. Praise the name of Jesus. Ya kwamba unajaribu kuangalia msaada hauoni utatoka wapi. Lakini mtu huyu wa Mungu alikuwa na Mungu hata wakati alisikia kwamba akiwa very lonely, ya kwamba even in that darkest moment, the loneliest moment, Bwana uwepo wake bado ukali pamoja na wewe. Bwana Yesu sana. Kuna wakati nisikia nikiwa very lonely katika safari ya huduma, nikashindwa kwamba nitafanya nini, nikasikia kwamba ni kama safari imekuwa nzito, lakini nikaambia Bwana ya kwamba asante Bwana ya kwamba umenishika mkono. Kuna wakati ya kwamba sikia kwamba the outer man anaonekana akiwa amechoka na haujui utafanya nini. Lakini sasa unasikia kwamba you are very lonely, ni kama Mungu hasikii ombi, unasikia kwamba ni kama kanisa haliendelei vizuri, lakini katika wakati ule nashukuru Bwana ya kwamba alikuja akanisaidia na akanitia nguvu nikaweza kuendelea. Praise the name of Jesus. Kwa hivyo hata katika maisha yako ndugu na dada yangu, even in those darkest moment, mahali haujui utafanya nini, ya kwamba unalala haujui nani anafaa kuuliza swali na ajibu, his presence is together with you. Praise the name of Jesus. Na ukiendelea katika hiyo chapter, maybe around verse number 12, tunaona ya kwamba after Mungu amemtokelezea mtumishi wake, anaona ya kwamba kuna ngazi. Praise the name of Jesus. There is a ladder there ya kupanda. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Na ni mtu ya kwamba ako katika ile hali ya upweke, amelala, ameweka pillow kama mawe kama pillow, na hajui afanye nini, ya kwamba hapo ndio Mungu anampa ufunuo. Praise the name of Jesus. Na anaona ya kwamba kuna ngazi ya kupanda na kushuka na baraka zake zinaanza kuachiliwa. Praise the name of Jesus. Na siku ya leo pia tutashukuru Mungu kwa sababu ya the open heaven hiyo Bwana alifungulia mtumishi wake Yakobo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yakobo wakati alimhitaji Mungu mwaka huu wapendwa, kuna wakati tusikia kwamba tumefika mwisho wa mwisho, tumeona ya kwamba hatuwezi endelea, tunaona ya kwamba jamii hii haiwezi endelea, unaona ya kwamba kazi hii utawacha, ni kama utaifunga. Praise the name of Jesus. And in those moment msaada wa Mungu ukapatikana. Praise the name of Jesus. Ya kwamba siku ya leo tunamalizia mwaka huu kwa ushindi mkubwa na kujua kwamba hata katika hizo hali Bwana hajatuacha. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Kwa hivyo msaada wote Bwana alikuletea katikati ya mwaka huu, katikati ya mambo yale ulipitia, the God created a way of escape for his servant. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku leo pia tunashukuru Mungu kwa sababu ya malango alifungua. Bwana Yesu asifiwe. Mahali Mungu tulimhitaji atusaidie, akaja akatusaidia. Mahali tulikuwa hatujui tutafanya nini, Bwana akatengeneza njia, tukaonyeshwa there's a ladder ya kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Mahali giza ilikuwa ni totoro na hatujui ya kwamba tutaweza kutokelezea wapi, Bwana akatufungulia mlango, tukaona ya kwamba kuna ngazi ambayo inaelekea mbinguni. Praise the name of Jesus. Na tukapata msaada wakati tulihitaji sana. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Number 4 point katika hiyo kitabu cha Genesis chapter number 28, ukiangalia 13 all the way to 15, unaona ya kwamba kuna mahali Mungu anaambia, anaongea na Yakobo kwa sababu ya maagano yake. Praise the name of Jesus. Kwa maana Mungu wetu ni Mungu wa maagano, ni Mungu wa ahadi. Biblia inasema ya kwamba yeye anaweka maagano kwa vizazi maelfu. Praise the name of Jesus. Na ahadi zake hazivunjiki milele. Mungu anakumbuka ya kwamba huyu mtumishi wake, he is a man on covenant. Praise the name of Jesus. Na kama ukiangalia katika mstari, nilikuwa naona ya kwamba kuna mambo kama matano alizungumzia huyu mtu wangu kumtia nguvu. Number 1 ilikuwa ya kwamba I am with you. Praise the name of Jesus. Ya kwamba niko na wewe, niko pamoja na wewe. Praise the name of Jesus.
Wakati anaona ya kwamba ako very lonely, the presence of God was there. God was there to comfort him. Nasi pia hata siku ya leo wapendwa, katika mambo ambayo imetusukuma, imetugandamiza, tutakumbushwa ya kwamba bado Mungu wetu ako pamoja na sisi. Katika hiyo hali yako, najua kwamba hauna job, but still God is faithful. Praise the name of Jesus. Najua kuna mambo unamwaminia, lakini bado Mungu angali mwaminifu na ako pamoja nasi. Biblia inasema ya kwamba hatatuacha, ako nasi mpaka mwisho wa dahari. Praise the name of Jesus. The other number two thing ahadi aliambiwa ni ya kwamba I will keep you. Praise the name of Jesus. Ni kama mtu aliyekuwa anatiwa nguvu na Mungu ya kwamba nitakuwa pamoja na wewe, nitakulinda wewe. Kwa hivyo hata unapokupatana ndugu yako itakuwa salama. Praise the name of Jesus. Now, as we come to end this year, brethren, kuna kitu kimoja ningetaka tusahau tujue ya kwamba Mungu yuko pamoja na sisi. Praise the name of Jesus. We are never alone in this journey. We are never alone. Kwa hivyo not even a single moment we should feel lonely, kwa maana Bwana ako pamoja na sisi. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine, kitu kingine Mungu alimwahidia Yakobo, I will bring you back. Praise the name of Jesus. Nitakuleta tena. Ni kusema ya kwamba mtu aliyechukiwa, mtu aliyetoroka, kutakuwa na urejesho. Praise the name of Jesus. Na hiyo ni hakikisho pia la kushukuru Mungu kwa sababu ya ahadi zake. Bwana Yesu asifiwe. Number 4, anasema ya kwamba I will also give you. You are getting this information in 13, 14 and 15. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kusema ya kwamba kutakuwa na provision. You may never know mahali msaada wa Mungu utatoka, mahali hitaji lako litakuja kutimizwa, lakini Bwana anakutengenezea njia. Praise the name of Jesus. Nikiwa mchungaji labda sijui kanisa hili inaelekea wapi, labda kuna mambo siyaelewi, lakini najua ya kwamba there will be provision for this one. There will be provision for your family. There will be provision for that project. Kwa hivyo hiyo ni ahadi ya Mungu kwetu sisi ya kwamba ahadi zake zimesimama. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Ya mwisho anaahidi Yakobo. Sasa Mungu anapomzungumzia Yakobo anayarudia yale maagano. Anamwambia kwamba I will not leave you. Praise the name of Jesus. Bwana hatuachi, ako pamoja na sisi. Anatuelewa. Anajua mambo ile ambayo tunamhitaji aje atusaidie. Kwa hivyo hakikisho tena kwamba yeye hatuachi. Praise the name of Jesus. And finally, Bwana Yesu asifiwe. In verse 16 tunaona ya kwamba akisema ya kwamba and surely the Lord is in this place. Bwana Yesu sana. Na hakika Mungu yupo mahali hapa. Mahali palikuwa panaonekana kwamba kama hapana njia, Bwana akatengeneza njia. Mahali alikuwa anaona ako peke yake na ni kama hakuna mtu anamjali, akawa na ushuhuda wa kusema ya kwamba Bwana yuko mahali hapa. Praise the name of Jesus. Na ukiendelea 18:17 pale unaona ya kwamba Yakobo anamwaga mafuta pale, anamwabudu Bwana, anaweka jiwe tena la ukumbusho, na akiendelea hivyo hivyo kwa sababu ya uaminifu wa Mungu. Na pia ukiendelea in 19:22 pia anashukuru Mungu kwa sababu ya the future yake. Praise the name of Jesus. Siku ile wapendwa, nataka niwaambie tena ya kwamba mikononi mwa Mungu tu salama. Praise the name of Jesus. Kwa hivyo siku ya leo tunapofika tamati ya ibada hii ya kumshukuru Mungu, reflect on the journey. Praise the name of Jesus. Uangalie hatua ya kwanza ile uliyochukua Januari, mambo ile ulipitia, Bwana alikuongoza. Hakukubali ya kwamba ati adui akugharikishe. Nilikuwa naangalia so many dangers Yakobo ange encounter on his return journey. Praise the name of Jesus. Lakini Bwana akahakikisha ya kwamba amerudi kwao nyumbani akiwa salama na akapokelewa. Praise the name of Jesus. Kwa hivyo nasi siku ya tunapomuinulia Bwana sadaka ya shukrani na kumwambia ni asanti, we will do it reflecting on our journey. Kama kanisa, you as a individual, you as a person, you as a family, unaweza kuangalia maybe ya kwamba hakuna mengi ya kufurahia, lakini ya kwamba the fact Bwana amekuneemesha, amekuleta umbali huu, ni shukrani tosha kwake kusema Bwana pia Hakukubali nikaangamia katika safari yangu. Praise the name of Jesus. We can stand on our feet in the name of Jesus. Tusimame kwa miguu yetu kwa jina la Yesu. Na ningetaka kwa dakika moja, just reflect on your journey today. Ambia Bwana ya kwamba hatua ya kwanza niliyoichukua Bwana, si wewe ndiwe uliniongoza. Neno la Bwana nasema ya kwamba the steps of a righteous man, they are ordered by God. And that's why we can come to December, this day, 7th of December, tukushukuru Mungu na kumwambia kwamba ingawa tulifika mahali tukasikia kwamba ni kama tuko peke yetu, tukaona ya kwamba ni kama hakuna msaada, si Bwana uwepo wako, si nguvu zako Bwana zimetutia nguvu Bwana, vile hukumwacha mtumishi wako Yakobo Bwana katika safari yake ya kurejea Bwana, nasi pia siku ya leo katika safari hii Bwana, si tumeona ukuu wako na uaminifu wako Bwana. Kwa hivyo tunakushukuru kwa sababu ya kutuongoza kila hatua maishani Bwana, kwa sababu ya kila vita ulipigania watu wako Bwana. Mahali Bwana tungeaibika, mahali Bwana tungevuliwa manguo Bwana, mahali tungechekwa na maadui Mfalme, siku ya leo Bwana tumesimama kwa sababu ya neema yako na tunasongea mbele ya kiti yako Mfalme kukushukuru na kutangaza ya kwamba si wewe ni Mungu umetusaidia, si wewe ni Bwana umetusaidia Mfalme, na tuko na ushuhuda wa kutangaza ya kwamba na hakika ni Mungu pamoja nasi, na hakika mahala pa Mfalme, madhabahu haya Bwana, si wewe Mungu upo Mfalme, umepigania watu wako Baba. Siku ya leo umeinua watu wako Bwana. Mahali adui alipanga kutumaliza Bwana, si Mungu wetu ulitutetea. Na siku ya leo Bwana tunasongea kwa malango yako Mfalme kwa shukurani nyingi, kwa kusema ni asante kwa sababu ya mengi Mfalme tusaidia Bwana. Safari hii haikuwa rahisi Bwana, mwaka huu haukuwa rahisi kwetu Mfalme. Wengine Bwana tulikuwa tumetangaziwa tusikuwe hai Mfalme, lakini kwa neema yako, kwa mkono wako Bwana ukatushika, ukatuondoa kwa kila mpango, kwa kila njema ya adui. Na siku ya leo Bwana tusalama mikononi mwako. Tunakushukuru Mfalme, tukisema ya kwamba hakuna aliye kama wewe. Kama kanisa Bwana, sisi tunasema ni asante ya kwamba kila hatua tumekuwa tukinakili uaminifu wako Bwana na ukuu wako Mfalme. Na siku ya leo Bwana, sisi tunakuinulia sadaka ya shukurani na kutangaza ya kwamba wewe ni Bwana uliyetusaidia umbali huu. Mungu wetu Baba, tunasema ya kwamba ni asante kwa sababu ya ibada zimefanyika kwa miaka 4, ya kwamba kila ibada Mfalme na kila mkutano watu wako wanapanga Bwana, si umekuwa ukitunenea. Hatutaingia nyumba hii twakosa mkate Bwana, hatutaingia mahali hapa Mfalme mkutano ukaweza kufanyika Bwana, kwa neema yako na kwa uzuri wako Bwana umetusaidia, umetukirimia neema hii Bwana, twakupa shukurani na utukufu siku ya leo Bwana. Baba, tunasema ni asante kwa sababu ya kila familia, asante kwa sababu ya kila ndoa Bwana. Nasema ni asante kwa sababu ya kila familia Mfalme na watoto wetu Bwana, ya kwamba Mungu wangu si wamekuwa katika mashule, wengine Bwana wamekuwa katika boarding school my Savior, na Mungu wangu wamekuwa wakienda na kurejea Bwana, wengine wanaondoka asubuhi na warejea Mfalme. Si tunakushukuru kwa sababu ya kuwalinda, kwa sababu ya kuwahifadhi Bwana. Asante kwa sababu ya afya nzuri. Wakati wengine Bwana walilala katika mahospitali, wengine wakati walilazwa Bwana, sisi Mfalme umetusaidia, umetuneemesha Bwana, ya kwamba afya nzuri.